Na baba amekataa DNA. Kijana amekuja kwangu, amenitafuta siku mingi, amenipata. Ile kitu ameniomba nimpatie ni platform, na nimefurahia sana kwamba Manuu yuko hapa na ata air hii story, na mimi pia nitaiweka kwenye wall yangu. Kijana, unasema baba amekataa DNA
Babake
Ndio, amekataa.
na ni baba mzazi, na wewe unaona mnafanana na yeye na uko sure, na mama alikuambia yeye ndio baba, na baba yeye anasema ati mama alikuwa na mpango ya kando.
Ndio, tunafanana. Niko sure yeye ndio baba. Ndio, anakataa kabisa.
Hebu tueleze nini ilikuwa hii?
Ulijuaje ni babake?
Hebu tueleze kwa na uongee kwa sauti,
Anza anza.
Aya, from the start mama alikuwa kwa boma ya kwanza, kwa mzee wake wa kwanza akazaa watoto wanne.
ilikuwaje? Mm. Mm. Mm.
Sasa huyo mzee akafukuza mama, huyo mzee akaleta mwanamke mwingine, akaambia mama atoke, huyo mwanamke akae na watoto ambayo ni mabradha wangu wengine from first family.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa mama akaona wataletaje mfanyakazi na yeye afukuzwe nje, ati huyo ni mfanyakazi.
Mm. Mm.
Mama akaona huyu ni mwanamke mwingine.
Mm.
Sasa wakapigana, kupigana, mama akashikwa akaenda jela. Mama yangu kuenda jela ilikuwa ni hiyo Kamiti prison ya wanawake.
Mm. Mm. Ah, Lang'ata si Kamiti.
Lang'ata, sorry,
Lang'ata, Lang'ata prison.
Mm.
Lang'ata. Kuenda huko mama anasema akikuwa prison ndani, hata aliendanga hii inaitwanga hedhi ya wanawake, akikuwa huko prison wakampatia pads.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa kutoka huko prison baba walikuwa na plot huko Kibera ya udongo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mama kukuja alikuwa anaishi kwa brother yake ambaye ni anko.
Mm. Mm.
Sasa wakakorofishana na anko through bibi ya anko
Mm.
Yeah.
akafukuza madhe nje. Sasa madhe kumfukuza nje, shosho wa kuzaa baba, sasa shosho yangu akaambia mama yangu alale kwa hiyo room ambaye ni ya baba penye yako.
Mm. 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 Mm.
Sasa kwa hiyo room alilala kwa penye baba yako, baba alikuwa na huyo sister yake anaitwa Isabella.
Mm. Mm.
Huyo Isabella, following day Isabella hakukua.
Mm. Mm.
Sasa baba akaenda akalala kwa hiyo room na mama akapata mama na
Mm. Akapata mama hapo. Walikuwa na date ama walipatana tu?
Walipatana tu.
hata si mambo na kudate, ilikuwa ni ile mama alikuwa desperate hana pa kulala, na shosho akaambia mama alale kwa hiyo room ya baba, naye baba bila kuuliza anything akateka advantage ya madhe, akamrukia bila protection, hakutumia protection yoyote.
Mm. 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 Sasa kararua mama yako hivyo na akakuzaa.
Ukazaliwa wewe.
Sasa we are the product of that nini?
Akanizaa.
That night.
Eh.
Yes, that night. Sasa story ilikuwa hivi, after baba kutumia advantage ya madhe bila protection, following day baba akafukuza madhe nje, akamwambia atoke nje.
Uh-huh. Mm. Eh. Mm. Mm.
Sasa hiyo ni following day. Sasa mama bado ako desperate, hawezi enda kwa room ya anko juu anko amemfukuza na bibi yake.
Uh-huh. Mm. Mm. Mm.
Amekuja kwa hii ya fadhe juu shosho ndiye amesema alale kwa fadhe. Fadhe
So Jojo yeye alikuwa anajua, alikuwa anataka father aoe.
alikuwa sasa fadhe akafukuza madhe.
Uh-huh. Mm.
Madhe naye tena following day tena akakuwa desperate, kukakuwa na mwanaume mwingine hapo anaitwa Julie.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo next room hapo tu Kibera.
Mm. Mm.
Sasa huyo anaitwa Julie pia akakaribisha madhe, na juu madhe alikuwa desperate, madhe hakuna place angeenda kulala, madhe akalala kwa hiyo nyumba ya Ajuli.
Mm.
Lakini naye madhe ananiambia hiyo siku alilala kwa Ajuli, Ajuli pia alitake advantage of madhe, lakini na yeye alikuwa na protection, alitumia protection na
Mm. Mm. Alitumia CD.
Aha.
alitumia CD. Na first night madhe kutoka kwa prison, fadhe ndiye alimtumia bila protection, lakini following day Ajuli alimtumia na protection.
Mm. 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 Yeah, protection.
Sasa ndio maana madhe ananiambia
Nani anakuelezea hii story?
Ni maana anampea story bana.
mama ni mama,
Wacha tupee story, wacha tueleze
Aha. Aha.
ni mama, ni venye nilikosa kukuja fair na yeye, tungekuja naye angeelezea vizuri.
story. Hii ni serious. Mm? Angejieleza. Mm.
Akasema sasa Ajuli alitumia protection, fadhe hakutumia.
Mm.
Sasa ndio hiyo ndio reason anasema mimi ni mtoto wa Sebastian Omlando juu huyo hakutumia protection na ilikuwa after period ametoka kwa jela.
Mm. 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 Mm.
Sasa naye fadhe after madhe ametoka following day kwa hiyo room ya huyo mtu anaitwa Ajuli, fadhe akaanza kuniruka, akaanza kusema, akakasirika, akaanza kusema mama yako amelala na mimi, amelala na Ajuli.
Mm. Akakasirika. Ah.
Naye madhe anasema hapana, mimi nilikuwa desperate ndio maana nilala kwa hiyo room.
Mm. So uko ready mama afanye Ajuli yako hai?
Hapo sijui.
Ajuli na huyu babako. Lakini yeye anasema huyu ndio baba.
Mbona babake?
Madhe anasema huyu ndio baba, hata tunafanana.
Mm. Anaitwa aje babako kwa majina kamili?
Sebastian Omlando.
Hmm?
Sebastian Omlando.
Hebu picha picha.
Picha ndio hii.
Akaunti yake ndio hii yote.
Ah, nataka kuona tu picha yake yenye iko clear nione kama mnafanana na yeye. Nataka picha yenye iko.
Rudi, rudi hapo.
Hebu picha tumuonyeshe kamera.
Ndio hiyo, rudi, rudi tu juu.
Hmm?
Ona hata hii mapua.
Mapua. Mapua inafanana nayo. Hebu kamera zoom.
Songesha.
Zoom camera amesema mapua inafanana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Sebastian Omlando.
Sebastian Omlando.
Anaishi Mukuru kwa Reuben.
Ni kama namjua huyu.
Naishi Mukuru kwa Reuben. Na naona hapa amepiga picha na Sonko.
Ndio huyu.
Ndio hapa picha wamepiga na Sonko.
Na Sakaja pia.
Ndio hapa kuna Sonko. Jamaa anaelewa, ndio huyu.
Hebu onyesha kamera hii.
Ndio huyu hapa.
Oh.
Oh, huyu ndio budako.
Ndio.
Na wewe ndio umetuambia tuonyeshe hii picha.
Ndio, ni mimi
Sio sisi, asiende kusema kwamba
Sio sisi ya.
ni mimi nimesema.
sisi ndio, wewe ndio umesema huyu ni baba yako huyu.
Ndio.
Mliongea naye anakuambia nini mkiongea naye?
Na kweli mnafanana.
Tukiongea na yeye ananitusi hata ananithreaten
Bila DNA.
Ha.
nisikanyage ushago. Though nimesomea kwao, nimesomea mpaka class 8 wakanichagua president ya shule, so kwao wananijua vizuri.
Na wazazi wake ushaongea nao?
Wazazi wake ndio walikuwa wananisomesha.
Hebu onyesha picha viongozi wengine ako nayo, hebu onyesha hivi.
Kama hii ako na Esther Passaris, ndio huyu.
Ako na Esther Passaris.
Aya, kama hii ingine ndio hii hapa ako na, hii ndio akaunti yake real, Sebastian Omlando Sepa.
Omlando.
Hii ni IG, hii ni Instagram.
Sepa Omlando.
Kama hii unaona ndio hii ako hapa na Governor Sakaja, ndio hii.
Wa Nairobi.
Huyu ni wa Nairobi.
Kamera inaonyesha.
Aya, ndio huyu. Kama hii ako na MP wa South anaitwa Sumra.
Ako na Sumra.
Huyu ni Sumra. Aya, kama hii ndio hii ako na Mike Sonko.
Ndio naona ako na Mike
Hiyo ako na Mike Sonko.
Enyewe ni babako.
Sonko.
Aya, kama hii ndio hiyo alikuwa kwa room ya Mike Sonko. Aya, kama hii hapa chini ndio hii.
Wewe hutaki haufuati mtu kwa sababu umeona ameomoka?
Ndio hii ako na Esther Passaris.
So ameuliza DNA
Si kwa sababu ameomoka?
Sasa wache nianzie from the beginning. Madhe after kupata mimba yangu nikaenda Western. Hiyo madhe
Wewe ulienda Western ama akaenda Western? Wewe ulikuwa kwa tumbo bana.
Aha.
ndio madhe akaenda Western. Madhe akanizaa, akarudishwa kwa familia kina madhe nikikuwa na miezi 3. Hiyo time father bado alikuwa anakataa, mimi si mtoto wake juu ile tu story ya Julie, so akakataa. So madhe akanirudisha tena Western. So nikalelewa huko kwa kina mama, nikatairishwa.
Kwa kina baba?
So hata pia mimi sijui venye nilitairishwa. Nilifikanga miaka 5 nishatairishwa sijui. Sasa baba pia anakataa ati si alinitairi, anakataa hizo vimila. So mimi nikarudishwa tena nikikuwa na miaka 10, hiyo ni 2010. Hiyo ndio ilikuwa sasa first time kuona babangu. Wakamuita shosho, akamuita, akamwambia huyu ndio Ernest first born yako. Father akakataa, akasema si niliwaambia mtoto si wangu, huyu mtoto wa Julie. Haya, shosho akasema na mimi naona unafanana na mtoto. Mimi naona Shosho akasema mimi naona mnafanana.
Shosho yeye anasema mnafanana.
Shosho akasema wache tukufanyie kimila, hiyo kimila kitamaduni. Uko ready juu ikienda vibaya ukikufa shauri yako. Mko ready? Wakauliza babu na madhe.
Ya Kiluya sasa.
Yes, ya Kiluya. Wakaambia madhe na babu, walikuwa wamenitoa sasa side ya madhe, wameleta side ya fathe, wakatoa hapo viatu, wakaongea maneno kiasi, wakaniambia hizi viatu za black za Bata zenye tunakupatia ukivaa, kama wewe si mtoto wa Sepa utakufa.
Hiyo Waluya mko na noma.
Aha.
Wakasema kama wewe si mtoto wa Sepa utakufa. Uko ready?
Ulikuwa ready kukufa?
Mimi nilikuwa hiyo time madhe alisema tuko ready everything, hadi mimi nilikuwa ready. Nikaingisha mguu ndani, venye niliingisha mguu ndani sikukufa. Shosho akasema huyu ni mjukuu wangu. Sasa shosho akaanza kunisomesha, lakini akakufa akikuwa form 2. So nikarudishwa side ya madhe juu madhe angeweza kuniendelesha.
Oh.
So nikaachia hapo na document zangu, birth certificate zikabaki side ya father. Walichukua wakagwamilia. Ndio.
So Seba amekataa kukuchukua mtoto wake na wenyewe uko bouncing baby boy hivi anafaa kuchukua sasa, at least ako na bibi mwingine.
Ndio, ako na bibi mwingine na ako na bibi wanne, kila mtu na mama yake, tuko different.
So ako na bibi wanne.
Ndio, ako na bibi wanne.
Sasa anataka DNA.
Mimi ndio nataka DNA na hataki.
Amekataa.
Anakataa kabisa. Hadi nikamwambia basi wacha nilijaribu kuzunguka zunguka hivi nipate watu watanisaidia, sikupata. Nikamwambia mimi uko ready kupima DNA? Anasema sina time, mimi sitaki, sijui nini. So hataki kabisa.
Yeye mwenyewe anasema.
Yeye mwenyewe anasema hataki DNA.
Au mandugu zako wengine mnajuana?
Au mandugu za watoto wa father?
No, wamadhe, wana nini wamadhe wenye walizaliwa
Ndio tuna wale wa kwanza.
Au wengine amewaweka karibu ama hata hao pia
Hapana, wale nao wako huko kando kwa baba yao.
kwa baba yao.
wako na yeye sasa.
Wako na yeye. Ni mimi naishi tu na madhe namsaidianga, lakini sasa sina job. Juu nilikuwa na job.
So unataka tu ujue identity, hata una shida ingine kwamba yeye ndio babako.
Nataka tu nijue identity ya mzee kwamba yeye ndio baba. Alafu pia nilikuwa naomba well wishers kama watanisaidia kazi pia, juu mimi ndio nasaidia madhe na sina kazi saa hii.
Lakini ukishapatana na huyu budako na venye ako na network kubwa atakupanga.
Na kuna do.
So wewe ndio first born kwa hao watoto wote.
Mimi ndio first born na hataki kupima.
Chief, story kama hii sasa.
Anakataa.
Mi huwa napokea complaints mingi Na mimi siwezi accuse Sebastian. Sebastian is innocent until proven guilty, and the only way to prove that Sebastian si baba ya huyu ni DNA. So until we get the DNA results, Sebastian, najua utawatch hii video, tafadhali saidia huyu kijana atulie tu roho yake. Na kama ni wako, umesikia mama alimwambia kwamba Ajulu, anaitwa nani?
Ajuli.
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 Ajuli. Kuna jamaa anajua anaitwa Ajulu, alikuwa anafanya akaunti ya Lidedi Ajuli. Ama ndio alikuwa baba. Anyway, that's a story for another day. But Sebastian, please patie kijana chance apate tu hata kama ni nywele ama makucha, apeleke na sambo yake, afanye DNA ili apate majibu. Kama yeye ni babake, roho yake itulie. Hataki chochote kutoka kwako, anataka identity, DNA.
DNA peke yake.
Na kama wewe ni baba pia, mkae chini muongee, father and son talk, kwa sababu leo hii nipate mtoto anakuja kama huyu anasema ni wangu, na kama kunaye mwenye ako nje kama huyu, kama ni wangu, kuja kuja tuende DNA mbio mbio, mimi nijue kwamba niko na mtoto. Sitaki mkuja wakati sasa nimeomoka. Kuja saa hii kama niko hivi, msitege niomoke kama ako, lakini DNA unajisimamia.
Aya, sawa, asante bro. Sawa, itakuwa sawa. Acha tu.
What do you want to appeal?
Unataka kusema nini?
Uko na lingine unataka kuongezea?
Mi tu yenye nataka kuongezea kwanza hiyo DNA, juu yeye anaruka anasema ati mimi ndio nafaa nisimamie. Mi sina uwezo wa kusimamia DNA juu sina kazi.
DNA mkienda through the government itafanywa bure.
Tafanywa bure.
Kwanza historia yako inaweza fanywa bure.
Good. Asante.
So unataka budako tu yani.
Mi nataka tu kweli juu amenitusi ya kutosha. Hata wacha nionyeshane message hapa before nisahau.
Hebu nionyeshe nione vile amekuandikia.
Anatusi mamangu alikuwa anatombwa.
Unaweza mpigia?
Baba, sina credit lakini kama kuna mtu ako na credit,
Manu, hata simu yako ama Ken leta simu yako.
Sina tupige.
ona venye alikuwa anaandika anatusi madhe.
Eh?
Alikuwa anatusi madhe.
Nilikuwa natusi. Na umemsave dade.
Hii. Hizi ni
Ati DNA na mimi najua baba yake kweli hauna akili. Mimi nilikupeleka kama ng'ombe ukienda kutomwa.
kama ng'ombe ukienda kutoa.
Aya. Umemwambia watu walikutomba kwa hiyo plot. Anyways, bad language ametumia.
Kwa nini anakasirika hivi?
Ulikuwa unazungusha ikus, sitaki kutaja hiyo jina, kwa kila nyumba, alafu juu nilikuwa primary useme eti mtoto ni wangu, mimi sio fala. Alikuwa primary wakati alimu nini?
Kwanza hiyo story anasema primary, first thing anadanganya juu akipatana na madhe alikuwa ameacha shule, alikuwa form 2. Hata nikikuwa hiyo family, shosho, maanti wote
Kwa hivyo alimrukia huyu ni alikuwa minor.
so anaruka.
Kwa hivyo alikuwa mtoto.
So anaruka na
Mamako sasa alikuwa yeye amefikisha miaka ngapi?
hiyo time madhe, ukirudi nyuma, madhe alikuwa na around kama 25.
Na huyu alikuwa form 2 akarukia madhe.
Na yeye alikuwa form 2 akarukia madhe.
Kwanza huyu ni mtoto. Kwa hivyo mama pia kuna makosa na shosho pia alikuwa na makosa. Kwa sababu yeye ndiye alimpusha hapo. Ni kama alikuwa anataka oe so that asipotee, sababu alikuwa ameacha shule.
Sasa baba anasema alikuwa primary, lakini maanti wote nikiishi hiyo family walikuwa wanasema father alikupata akikuwa form 2. Kwa hivyo hiyo statement ya father ni ya uongo. Baba hajanipata akikuwa primary.
So ndugu yangu Sebastian, najua ni rafiki yangu. Ni beshte yangu bana.
Unamjua?
Ni beshte yangu. Seba, mimi siwezi kukuaccuse, lakini kama mimi ningekuwa ni wewe bro, na mtoto kama huyu nimelelewa amefika hivi, ningedandia mbio sana. Unaweza pata huyu ndiye atakuja kuokoa kutoka kwa block. Mtu wangu, umefika class?
Niliachishwa shule form 2.
Form 2.
Umuongeze tu hiyo miaka 3 amalize form 4 Seba. Alafu uomoke mtu wangu. Unaweza pata huyu ndiye atakutoa kwa block. Wewe uko na network mtu wangu. Yao tu kwa leo.
Sawa, sawa.